Si.
Vijana wengi wanashindwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu ya kutojua uthamani wa ndoa.
Habari, naitwa Gladness Masha na kukaribisha tena katika kipindi cha Love Do Not Cost Anything, na mada yetu ya leo ni upendo. Tutajifunza nini maana ya upendo, faida zake, hasara zake. Na tuko na mgeni anaitwa Josephat, karibu sana.
Asante.
Josephat, ukisikia neno upendo, nini kinakuja akilini mwako?
Nikisikia upendo kinachonijia akilini mwangu ni amani, furaha. Yes.
Uko kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano kwa sasa.
Je, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano kabla?
Yes, nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ushawahi kuumizwa?
Hapana, sijawahi kuumizwa.
Ni changamoto gani ulizipitia katika mahusiano yako?
Changamoto ni nyingi ambazo nazipitia katika mahusiano. Ya changamoto ni nyingi. Siwezi nikazielezea zote, lakini changamoto ya kwanza ni uaminifu.
Uaminifu, hebu tufafanulie kidogo, uaminifu kivipi?
Uaminifu kwa maana ya kutokuwa na imani na mwenza ambaye unakuwa naye. Kwa mfano, una mpenzi wako lakini bado unahisi kuwa labda na mahusiano na mwanaume mwingine.
Sasa hapo kwenye mahusiano kuna vitu, mtu ana mahusiano unaona kabisa bana anachiti na mtu, lakini kuna yeye wengine wa kuchati tu. Je, unachukuaje hilo swala?
Sasa napo kama anatumia muda mrefu sana kuchati na mtu mwingine zaidi yako wewe, kidogo unakuwa na wasiwasi. Yaani kabisa utajua kama mwenza wangu mimi sio mwaminifu.
Umesema hujawahi kuumizwa.
Sijawahi kuumizwa.
Sawa. Je, unafikiri mapenzi ni pesa?
Mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa, na ukiangalia mapenzi ni kitu kingine kabisa na pesa ni kitu kingine kabisa.
Kivipi?
Ninapozungumzia mapenzi, mapenzi ni ile mahusiano ya karibu baina ya watu wawili, namna ambavyo mnashare hisia zenu. Lakini pesa ni tofauti kabisa na mapenzi.
Je, mapenzi na pesa havitegemeani kweli?
Mapenzi na pesa tunasema vinategemeana kwa maana ya kuwa unapokuwa na labda unapokuwa na mwenza kwenye mahusiano au unapokuwa na mpenzi wako, kuna wakati mtatoka out, kuna wakati atakuwa na mahitaji fulani, utatumia pesa kumnunulia hivyo vitu au kutimiza mahitaji yake, lakini haimaanishi kuwa mapenzi ni pesa.
Na je, unazungumziaje kwamba unaweza kuwa umetoka wewe na mpenzi wako, lakini kuna wakati unashindwa kutimiza yale mahitaji aliyonayo. Inaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini wewe ukashindwa kukitimiza. Je, hiyo hali unaichukuliaje?
Kwa mwanaume, mimi kama mwanaume, hii hali kwangu mimi naweza nikaichukulia tofauti kidogo. Kwanza, kwa nini uende out na mtu na unajua kabisa hauko vizuri kipesa? Sasa nadhani hiyo itakuwa ni changamoto kwa mwanaume, lakini kama mwanaume unatakiwa unapotoka na mtu kwenda sehemu, kama ni mpenzi wako, lazima umeshajiandaa. Hakikisha kuwa una pesa ili kuweza kukidhi mahitaji yake.
Si umesema mapenzi sio pesa. Inawezekana mtu anasema labda mpenzi wangu tutoke tu kidogo twende hapo beach tu tukatembee dakika mbili. Tunarudi. Si unajua leo siko vizuri huku mfukoni. Lakini akafika pale labda naye akatamani anunulie kitu fulani. Alafu labda akakikosa. Wewe unahisi atajisikiaje? Atakuchukia? Au wewe utaona kama mtu fulani kama ametamani kitu fulani na nimeshindwa kukitimiza, yeye atakuwa amejisikia. Yaani unachukuliaje hisia yake? Yaani unamjali vipi katika situation kama hiyo? Unakuta wewe huna kweli, unamwambia bwana mpenzi wangu, leo kweli mimi mambo sio mazuri, lakini twende hata hapo beach hizi za bure, zipo nyingi sana kule Kigamboni, unaona. Twende beach za bure kidogo hapo, tukatembee, tubadilishe badilishe. Lakini kafika hapo unaona sasa mpenzi wangu ametamani kitu fulani, lakini kusema ukweli mimi sina uwezo wa kukipata kwa wakati huo. Je, unamjalije yeye, unamwekaje sawa kuelewa kwamba mpenzi wangu ipo siku labda nitapata na maisha yatasogea?
Kiukweli ni changamoto moja ambayo kwa namna moja au nyingine zinakuwa inasababisha mahusiano ya watu wengi sana kufa pale ambapo mwanamke unaposhindwa, mwanaume unaposhindwa kukidhi mahitaji ya mwanamke kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini ni kutokana na vile ambavyo tumejijengea sisi wenyewe kichwani mwetu, tukiamini kuwa mwanaume unapokuwa na pesa basi ndo mapenzi unakuwa umeyamiliki, au mwanamke unapokuwa na mwanaume ambaye hana pesa basi wewe unaonekana vile ni mtu fulani ambaye yani uko dhaifu sana. Lakini kiuhalisia ni kwamba pesa na mapenzi, mapenzi ni hisia, lakini pesa ni kitu ambacho kinatafutwa, sawa, lakini mapenzi ni hisia. Sasa unapokuwa umeenda na mwenzi wako bichi, alafu ikatokea labda amependa kitu fulani na wewe ukawa hauna uwezo wa kuweza kununua hicho kitu, kuwa tu muwazi kuwa mimi siwezi nikakununulia hiki kitu. Kama mwanamke anakupenda na yeye, kama ana mapenzi ya dhati na wewe na ana ufahamu mzuri, atakuelewa tu, haiwezi ikawa shida. Lakini ni shida pale ambapo labda kama wewe mwanaume sio mkweli, huwezi kuelezea uhalisia wako kama hauna pesa, ukakutana na mwanamke ambaye na yeye ni money spender, ni mtu ambaye anatumia sana pesa, afu mkaenda sehemu kama hiyo, ukimwambia hauna pesa hata kuelewa. Kwa hiyo ni vizuri sana mwanamke awe mwelewa na mwanaume pia uwe muwazi. Kwa kama hauna pesa, zungumza kweli kuwa mimi sina pesa.
Na kuna yule ambaye kila siku bwana baby leo mi sina, wewe unalichukuliaje hilo? Yeye kila siku hata mkitoka, hata kama ni beach, hata kama ni sehemu nyingine, baby leo mi sina. Wewe unachukuliaje mwanaume ambaye yuko hivyo?
Nadhani naomba nizungumzie hili kidogo. Kuna kundi moja limetokea Facebook la vijana wanajiita UWABATA, kuwa ni umoja wa wanaume bahili Tanzania. Sasa wale wao kauli mbiu wao ni moja tu, yani kumpa mwanamke pesa kwao ni ngumu sana. Sasa mwanaume hutakiwi kuwa bahili kiasi kwamba ushindwe kutimiza mahitaji ya mwenza wako, ya mwanamke wako. Kama ukishindwa, maanake kuna mwanaume mwingine atakaye kusaidia, kwa sababu mwanamke ana mahitaji. Na unapokuwa na mwanamke, unapokuwa na mwanaume, mwanaume na wewe lazima uhakikishe kwa kiasi kwa namna moja au nyingine unapambana kuhakikisha kuwa unapata pesa, sio tu kwa ajili ya kumpa mwanamke, hata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Japokuwa mwanamke pia anaweza akawa naye anatafuta pesa kwa namna moja au nyingine, lakini wewe unapokuwa mwanaume, wewe ni kichwa. Sasa wewe unatakiwa uonyeshe wanaume wako. Sawa. Sasa kama kila siku utasema hauna pesa, ikatokea mwanaume mwingine ambaye anaweza kumpa pesa mwanamke wako, usilalamike. Kuwa tu na amani.
Umesema mapenzi sio pesa, lakini umeshaongelea kwamba kuna wengine wanaume bahili.
Yes, mapenzi sio pesa.
Wewe huoni kwamba ambao ni bahili wako sahihi, sababu mapenzi sio pesa? Yeye ametoa upendo.
Yes, tunaposema mapenzi sio pesa ni kwamba kwenye akaunti ya mapenzi au kwenye akaunti ya upendo hakuna kisehemu ya pesa. Sawa? Yaani unaposema mimi nakupenda wewe, manake nakupenda ni nje na vile vitu vyote ambavyo unanipa. Labda ni nje na pesa ulizonazo au ni nje na pesa ambazo mimi nakupatia wewe. Kwa upendo ni kitu ambacho ni kinajitegemea kabisa yani. Ila pesa ni kwamba pesa zinatumika katika matumizi ya kila siku ambao mtu yoyote yule, binadamu yoyote yule anaitumia pesa. Kwa hata mimi mwenyewe nikiwa peke yangu nitaitumia pesa. Sasa ninapokuwa na mwenza wangu napo pia nahitaji kuitumia pesa katika mambo fulani. Kwa mfano wewe unatoka out na mwenza wako. Hawezi ukasema unatoka out afu mnaenda mifuko mitupu, yani hamna kitu mfukoni. Mnaenda kutembea wapi?
Sehemu za kutembea zipo nyingi, sababu hata barabarani unatembea.
Lakini huko barabarani kuna vitu ambavyo mwenza wako atavitamani.
Ila mimi swali,
Unafanyeje?
lakini umesema upendo sio pesa.
Ndio, upendo sio pesa kwa maana kuwa labda kidogo hujanielewa ndugu mtangazaji. Tunaposema upendo sio pesa ni kwamba upendo kama upendo hauhitaji pesa ili kujidhihirisha. Upendo kama upendo hauhitaji pesa kujidhihirisha. Upendo ni kujali hisia za mwenzio. Sasa kuzijali hisia za mwenzio ni kitu ambacho ni kuonyesha tu ule kujali, just kucare. Sasa kuna vitu ambavyo utavifanya.
Kwa mfano mwenza wako anaumwa, anatakiwa kwenda hospitali, sawa? Lazima utamjali, ile tu kwenda kumuona umemjali. Sasa hauwezi ukaenda mikono mitupu, sawa? Lakini unapoenda na kitu fulani haimaanishi kuwa kile kitu hicho enda nacho ndio kimeongeza upendo. Labda kama kidogo hii concept haijakaa sawa kwa watu wengi vichwani mwao, kuwa upendo kama upendo ni kitu ambacho kinajitegemea, ni tofauti kabisa na pesa. Huwezi ukasema kuwa unampenda mtu fulani kwa sababu ana pesa, maanake utakuwa haujampenda yeye, umezipenda zile pesa. Na ndio maana pesa ikiisha, watu wengi sana wanaona mahusiano yao yanafanyeje, yanakuwa yako hohehahe.
Asante sana mgeni wetu Bwana Josephat.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, natumaini tutakuwa tumejifunza nini maana ya upendo na je, upendo sio pesa. Inabidi tujue kwamba unavyompenda mtu, mpende mtu kwa jinsi alivyo, sio kwa kila alichonacho. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi chetu cha Love Do Not Cost Anything. Unaweza ukatoa maoni, ushauri kupitia akaunti zetu za Instagram, andika tu Love Do Not Cost Anything, Twitter na Facebook. Asanteni.